Poa kaka, ila noma.
Mambo anasemaje lakini?
Fresh mzee wangu, vipi hali?
Salama kabisa. Kwanza hongera kwa dude lako jipya Maboya.
Maboya, yes.
Kwanza unajua mimi nafahamu, nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa naangalia interview kama sio ya Lava Lava, nadhani kitu kama hicho. Alishawahi kuzungumza historia yake kwamba zamani huko mshahaso pamoja kwenye music na nini, lakini wengi naweza kusema wamekuja kufahamu Lukamba ambaye ni videographer.
Yeah, ndio kaka.
Kwa nini labda kipindi chote hiki ukaamua kutransform kuja kwenye masuala ya video na sasa hivi tena umerudi kwenye muziki? Tuanzie hapo.
Mimi mziki naupenda sana. Nafanya sana zamani, nilikuwa ni producer, pia nilikuwa ni mwimbaji. Wanaonijua before Lukamba zamani nilikuwa naitwa Ashb yani. Before Lukamba walikuwa wananijua kabisa, hata wakiniona sasa hivi yani washtuki, wanajua kabisa ni kitu ambacho walikuwa wanakipendaga. Lakini videographer pia ni kazi ambayo naipenda sana, so ni kazi yangu ambayo naiheshimu na naifanya, na hata kama nitaimba mziki namna gani, lakini still bado nitaendelea kufanya vitu vyangu vya production. Yeah, so nikawa nikaona muda mwafaka, nikasema basi ngoja ni introduce kipaji kingine ambacho nacho watu wengi ambacho walikuwa hawakijui. Inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu, watu naona wana bless, wanapokea vizuri sana yani.
Yeah, naona of course hata challenge pia ambayo umeanzisha inasogea, watu wana support sana. Sasa hivi kwa hiyo tunamzungumzia Lukamba ambaye ni mwigizaji kwa maana ya upande wa filamu pia unafanya, Lukamba ambaye ni videographer na Lukamba ambaye ni mwanamuziki.
Ndio. Yani vitu vyote, yani general, yani hapo na nyota tatu mzee wangu, nyota zote tatu zote zimekamilika, ndio ziko vizuri kila idara.
Unapiga miguu yote baba.
Yaani kila idara mzee wangu, yani akitokea mtu anasema bwana kwamba mimi nataka harusi yangu tufanye, nimshutie harusi yake nini na nini, tutakaa na uongozi wangu tutakubaliana kiasi cha bei ambacho ataweza, tutafanya kazi yake. Anatokea mtu afanye documentary, sio anataka kufanya nini, nafanya bro yangu, na muziki unaendelea huku, muziki unafanya, kazi zingine zinaenda. Yeah.
Okay. Maneno yalikuwa yanazungumzwa mengi sana huku baada ya kuona pengine kwanza tu juzi ulivyotangaza kwamba utakuwa na press conference, wakajua Lukamba anakuja kuzungumza nini tena, anakuja kusema kaondoka WCB ama ni nini. Lakini wameona jana ulichokizungumza. Lakini pia baada ya kuingia kwenye muziki wengi wakadhani labda sasa hivi umeacha kufanya kazi na Diamond. Ila baada tu ya kutoa wimbo naona familia mpaka timu ya WCB na Diamond mwenyewe leo naona amepost pia kusupport kazi yako mpya na nini. Ni kwamba mmekubaliana utaendelea kuwa videographer na kufanya muziki kwa wakati mmoja ama hii inaendaje?
Mimi siwezi kuwa na sauti mbele ya bosi wangu Diamond, unaelewa eh? Yaani anaponihitaji kwenye kazi yake, mimi masuala ya muziki nitaweka pembeni, nitafanya kazi yake, nikimaliza kazi yake narudi kufanya masuala yangu ya muziki. Yaani iko hivyo. Yaani mimi namheshimu sana, ni mtu ambaye amenitoa mbali sana bro. Mimi hakuna mtu aliyekuwa ananiamini zamani huko, hakuna mtu aliyekuwa anani yaani mimi ninavyokuambia hivi naongea kwa hisia sana, kwa sababu mimi najua unapotoka. Wewe mwenyewe unaelewa situation mtu ukiwa hujulikani, watu wana madharau, watu wana manyanyaso. So mimi hata iweje, yani mimi ni bro wangu yule, umeelewa? Yani siwezi kusema ati nipandishe sauti au nifanye kwamba mimi ndo star sana au nifanye kitu gani. Bro yule ni kama mzazi wangu yani, umeelewa? Kwa sababu ni mtu ambaye amekutoa kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yani kuna baraka fulani ambazo akikukunjia ni wewe huwezi kufanikiwa, kwa sababu ni mtu ambaye ya sana, unaelewa?
Yeah.
Kwa mimi yake vinapohitajika kufanya nini nitafanya, hata kama kuna show yangu mimi natakiwa nikaifanya, lakini kuna issue yake ya muhimu ambayo natakiwa imalizike, mimi nita cancel show, nitafanya issue zake, nikimaliza nitaendelea mambo yangu mengine.
Okay. Nimeona leo baada tu ya kuposti, amekuposti kwenye Insta story akipromote wimbo wako mpya na kutaka mashabiki labda wakusupport na nini. Nimeona pia na wewe mwenyewe umeandika caption fulani hivi kwamba inaonyesha ulikuwa unaisubiri post yake kwa hamu kubwa sana. Ama post yake ina maana gani kwako?
Mimi post yangu, post ya Diamond ina maana kubwa sana mimi bro. Yani imagine ile hata ingekuwa ndo wewe tu. Imagine ingekuwa wewe hapo unaona Diamond amekusupport yani kwenye career yako ambayo unafanya. Imagine tu Diamond, sio ukachukulia kwamba Diamond ni kitu kidogo ujue. Diamond ni mkubwa ujue. Diamond ni nini?
Kweli.
Yaani unajua kuna vitu vingine Diamond hazoeleki bro. Mimi nimefanya naye kazi miaka na miaka nenda miaka rudi, lakini sijawahi kumzoea mimi bosi wangu.
Hujawahi kumzoea kabisa.
Na sijawahi kumzoea, na Diamond hazoeleki. Yaani hazoelekagi, yaani utaishi naye miaka yote nenda rudi, lakini hazoelekagi. Unaelewa? Kwa hiyo hata nilivyoiona nimeona nimefurahi, yaani nimefanya mpaka nimempigia ni mkubwa. Nikamwambia bwana ni mkubwa.
Amenisupport, waelewa. Hata mama Dangote nimemchekia, kaka yule lazima kusupport. Unajua watu tengeneza uadui.
Yeah.
Watu uadui kwamba hawezi kukusupport, hamna kama ushindani. Mimi nitashinda kama nitaweza vipi kushindana na Diamond kwenye swala la muziki? Taanzaje bro? Sisi wenyewe tunajifunza kupitia yeye.
Mm.
Umeelewa? Afanya amefanya ni mambo makubwa sana. Lakini sasa binadamu ana tabia kuchunganisha watu, kujaza watu fikra, kujaza watu roho mbaya.
Mm.
Yaani kwani kuwachunganisha watu? Hata kama unataka Diamond akisha kuingia wewe unanufaika vipi? Yaani wewe unanufaika nini yani kwenye maisha yako?
Mm. Mm.
Faiki. So niona nimefurahi sana kuona kwamba kuna baadhi ya watu wana prove wrong, yani kuonyesha kwamba yani mlichokuwa mnakifikiria sicho, kwa sababu watu walikuwa wanaanza kuongea ongea, mara akatimuliwa, mara akafanyaje, hata hao watu sawa, hata kama nimetimuliwa kwamba ndio kwamba sio kwamba sio familia yangu, familia yangu tunaishi nao vizuri, wale ndio wamenilea bro.
Mm.
Mimi ndio kwanza ambayo mimi nimeanza nao kufanya kazi, umeelewa? Tangu natoka machuo ndio kampuni yangu ya kwanza, sina kampuni yote nyingine.
Mm.
Mimi nimekulia pale, kwa hiyo ni familia, sina sijuani na watu wote unawajua wewe, najuana na wale wewe, sababu nimekulia pale. Hata mtu mara tutaona sasa kama ataku kuna usemi tu kwamba ngoja tuone kama atakusupport, labda niwe mbwa. Kwa hiyo ile kitu yaani nimefurahi sana, nimaanisha kwamba kwa sababu mimi sitaki chuki bro, mimi sitaki chuki na mtu.
Mm.
Mimi nafanya maisha. Alafu mimi ilivyo kitu ambacho nataka kukifanya, kama na uwezo wa kukifanya nakifanya.
Yeah.
Haimaanishi kwamba ukiwa huwezi kufanya vitu vingine vingi basi ndio kila mtu awe hivyo hivyo. Kama wewe ni muuza mkaa, basi uweze kujiongeza kuuza hata mahindi.
Mm.
Unataka kila mkaa hivyo hivyo, haiwezaki, haiwagi hivyo. Kama mtu ana uwezo wa kufanya vitu vingine, anafanya vitu vingine, iko hivyo.
Mm.
Alafu bado maisha tu, tunatafuta hela ilipo.
Kweli, kweli.
Ukiona hela iko kule, wewe ipate huko huko.
Lazima kidogo uwe na milango mingi, hata kama una kazi basi unajiongeza.
Bro, lazima ujiongeze. Ndio maana leo mimi mifano mimi nitakutolea yeye kwa sababu leo pa ana lebo, ana Wasafi TV, ana Wasafi FM, ana Wasafi Beti, ana nini, ana mavitu kibao.
Mm.
Sasa wewe unafikiri mimi ambaye nafanya kazi kwake najifunza nini? Basi itakuwa ina maana mimi kufanya kazi na Diamond nitakuwa sijifunzi kitu. Sasa nitakuwa nimekaa tu, nimekaa labda na enjoy tu.
Mm.
Unapokaa na mtu jifunze vitu, fuata nyayo zake, angalia anafanyaga nini. Kwa nini yeye alisuccess, amesuccess kufanya? Kwa nini alisuccess kupitia hivi na hivi mbili tatu na unajua okay sana mimi ngoja nikomae. Watu wanaonaga, unaelewa?
Mm. Yeah. So sasa hivi kwa maana hiyo ni kwamba sio kuwa utaonekana unaonekana kwenye event zote za Diamond, baadhi zile ambazo pengine yeye mwenyewe akikuhitaji, ama utaratibu ukoje sasa hivi wa kikazi?
Tunasaidiana pale kazi kwa wawili, kwa inapohitajika mimi pale utaniona, isipohitajika mimi.
Wawili kwa maana ya sasa hivi namuona Jay, yule jamaa ambaye alikuwepo zamani pia.
Yupo mdogo wangu pale, mmoja kati ya wanafunzi wangu, fundisha mimi, fundisha sana kijana ule vizuri tu.
Yeah.
So unaponiona utamuona, usiponiona hivyo tunafanya kazi zote kwa pamoja, ni vizuri tu, hana tatizo lolote.
Okay. Safi. Na umejiandaje pengine kwa maisha ya muziki, kwa sababu unajua kuna mengi huku. Una wewe tayari umeshakuwa nyuma ya Diamond kwa kipindi kirefu sana, umeshuhudia akikutana na vikwazo vingi sana na amevivuka. Wewe umejiandaje? Uko serious kiasi gani na safari hii ya muziki?
Mimi nimejiandaa vizuri sana na mimi tangu kama niliweza tu kujulikana kwenye swala na nikasumbua vizuri, yani ujue kabisa huko kwa inajipanga. Na najua muziki ni mgumu sana, na najua kuna chuki sana, najua kuna vitu vingi sana, lakini Mwenyezi Mungu atabless, na mimi nachomtanguliza namtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Mwenyezi Mungu atanisaidia, atanisimamia kwa kila kile ninachokifanya. Mungu atakiongoza. Hiyo namweka Mungu mbele kwanza, mambo mengine yapo tu.
Okay. Bwana Lukamba, kila laheri ndugu yangu. Wimbo wako nadhani tumeusikia na tunaomba uendelee kufanya vizuri, au sio bwana?
Shukrani sana kaka, shukrani sana, shukrani sana.
Pamoja sana. Bwana anaitwa Lukamba huyo, nilikuwa nazungumza naye kidogo hapa kwa sababu jana mimi sijapata fursa kabisa ya kupiga naye story baada tu ya kuachia wimbo wake mpya unaitwa Maboya. Kama hujautazama, I mean, kama hujausikiliza kwa sababu imetoka ni audio, wimbo upo tayari kwenye YouTube channel yake inaitwa Lukamba hivyo hivyo. Nenda huko ka support muziki. Unajua watu wanavyoongezeka wengi kwenye muziki kidogo inatengeneza uwanja mpana zaidi wa kuwa na wasanii wengi wa kuwazungumzia na wengine ambao wanazidi kuongeza mashambulizi kwenye industry ya muziki, kupambana na industry nyingine za muziki, au sio? Hapo kwenye sehemu ya comments nitaenjoy sana kusoma maoni yako, lakini pia kumbuka kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.